Na mimi ni washukuru wabunge wote waliochangia. Jumla ya wajumbe waliochangia ni 11. Mheshimiwa Munde, Mheshimiwa Twaha, Mheshimiwa Potas, Mheshimiwa Makoa, Mheshimiwa Mwakamo, Mheshimiwa Bulaya, Mheshimiwa Suma, Mheshimiwa Msongozi, Mheshimiwa Matiku, Mheshimiwa Mwigulu, Mheshimiwa Ndejembi na Mheshimiwa Bashungwa, japokuwa ya kwangu aligusia gusia kiujumla. Sasa mimi nitaanza kwa kujibu hoja kadhaa, kisha nitaliomba bunge li kubali mapendekezo ya kamati yetu kwa sababu hakuna mabadiliko yoyote ambayo yameletwa mbele ya meza yako. La kwanza niseme hivi kwamba ni kweli Mheshimiwa Rais anapambana pamoja na timu yake kuelekeza fedha huko chini. Maana kuna lugha hapa inatumika kwamba Mheshimiwa Rais anashusha fedha. Ni kweli kabisa. Sasa jana wakati kamati ya bunge ya budget inapitisha taarifa yake hapa, ilituambia kwamba deni la serikali ni trilioni 87.4. Wakasema ongezeko la deni limetokana na ukopaji kwa ajili ya kugharamia miradi ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli, viwanja vya ndege, elimu, afya, kilimo, mifugo na nishati ya maji. Sasa taarifa yetu sisi LAC ilijikita kwenye eneo la elimu, eneo la afya, miundombinu inayofanania hivyo. Sasa tunavyozungumza hapa, Mheshimiwa Spika, ni kweli fedha inaweza ikatafutwa, lakini fedha ikishatafutwa ikishuka huko chini inaenda kusimamiwa kwa ufanisi. Na kama fedha haisimamiwi kwa ufanisi, wa kuwajibika hapa ni nani? Mko sahihi kabisa. Rais ni mtu mmoja, lakini rais si ana miguu, ana mikono, ana vidole. Sasa nyie wasaidizi wa rais ndio mnatakiwa mumsaidie rais. Sasa sio wasaidizi wa rais wanakuja hapa wanatumia mgongo wa kumpamba rais wakati wao hawatekelezi wajibu wao. Nilisema hapa hii ni mikopo, sababu kila mmoja anajua bajeti yetu haijawahi kujitosheleza. Kama tutaweza kujitosheleza, tutalipa mishahara, tutalipa deni la taifa. Ikisha hivyo hatuna pesa. Abisha Mwigulu hapa. Sisi tunachozungumza ni nini? Kunapokuwa kuna mawaziri, kunapokuwa kuna wakuu wa mikoa, kunapokuwa kuna rasi, kunapokuwa kuna madasi, kunapokuwa kuna wakuu wa wilaya, kunapokuwa kuna wakurugenzi wanalipwa mishahara, kuna wataalamu wanafanya kazi gani? Simple mathematics. Kwa hiyo tunachozungumza hapa, Mheshimiwa Spika, kila mmoja atekeleze wajibu wake kwa nafasi yake, kila mmoja awajibishwe kwa nafasi yake, lakini asionewe. Awajibishwe baada ya kuchunguza na kujiridhisha, ndipo tutatengeneza uwajibikaji kwenye taifa hili. Hilo la kwanza. La pili, swala la idadi ya wataalamu. Amezungumza hapa ndugu yangu Ndejembi, amesema mmeajiri wahandisi 362. Sasa nimsaidie tu Ndejembi na nimjibu pia na Mheshimiwa Mwigulu. Sisi tunapofanya kazi yetu, huwezi kutuambia ni ripoti ya miaka miwili mitatu iliyopita. Utaratibu wa kamati za oversight za bunge ni kweli taarifa inatoka ya mwaka fulani, lakini wakati wanakuja kukutana na kamati ya bunge kwa kipindi kile wameenda kuenda kurudia tena, hivi serikali hapo mlikuwa mmekosea hapa hapa, na tupeni majibu mpaka sasa. Kwa Wakaguzi walikutana na serikali. Kwa taarifa hizi tunazozizungumza hapa za upungufu wa watumishi, ni upungufu sio miaka miwili iliyopita, ni taarifa current. Sasa basi tuassume ni taarifa ya zamani. Mmesema mmeajiri wahandisi 362, mmepeleka kila halmashauri mhandisi mmoja mmoja. Sasa tuanze na Kilwa kwa mfano. Kilwa tulisema ilikuwa na wahandisi wanne, makadirio ya ujenzi mmoja, miradi 157 ya force account. Tufanye kwa amempeleka watano. Sasa wahandisi watano ndio wanasimamia miradi 157. Ndio yani ndio akili hiyo Nzega. Kulikuwa kuna mhandisi mmoja. Tuassume alichokisema ndugu yangu ni correct. Haya, wakadiriaji ujenzi mmoja. Haya, Nzega akapelekwa mwingine wa pili. Haya, wahandisi wawili ndio wanaweza kusimamia miradi ya force account 115. Haiwezekani. Ndio maana watu walioleta hii force account, ukisoma mwongozo wa PPRA uko clear. Yaani huu mwongozo wenye vipengele 36 ungefuatwa kwa ufanisi wake, wala tusingekuwa tunatoana mapovu hapo, kwa sababu kila kitu kingeenda smooth. Sasa mwongozo unasema general conditions for use of force account. General conditions. Anasema lazima taasisi nunuzi au procuring entity iwe na qualified personnel ambao wanatambulika na relevant professional bodies to carry out and supervise the required works. Yaani muwe na watu ambao wanakidhi vigezo, wana taaluma ile yenyewe inayotakiwa na wanatambuliwa na vyombo vya kitaaluma kuweza kufanyia kazi. Sasa hivi nesi amewahi kuwa daktari amewahi kuwa mwalimu amewahi kuwa. Kwa haya mambo tunayazungumza, Mheshimiwa Spika, kwa nia njema. Hatutaki mje hapa mjitetee idadi ya wataalamu, na kwa sababu idadi ya wataalamu ni pungufu, ndio maana tunasema tugawane kazi. Ndio maana leo kamati yetu ukiona hii miradi midogo midogo, sio milioni 50, sio milioni 20, milioni 10, sio haina shida, kwa sababu ni miradi basic. Na tunaposema makandarasi ama kwamba hatusemi wa nje. Hivi kwani tuna Tanzania wanaweza kufanya kazi hizo zamani? Hii kwenye force account risk ni kwa serikali, hatushift liability kwenda kwa mtu mwingine. Mnatengeneza, hamna wataalamu, mnajenga vitu vya ovyo, vikiharibika huna mtu wa kumfanya accountable. We should use simple common sense. Hakuna mtu anayetafuta mchawi hapa. Tunataka kama mnampenda rais kama mnavyosema, yeye ndio wasaidizi wake, msaidieni basi. Alafu mkishamsaidia hamtahitaji kujieleza, yeye mwenyewe ataona amenisaidia. Hiyo la pili. La tatu, Mheshimiwa Msongozi, nashukuru kwa mifano yako uliyozungumza hapo, ndio yanayosemwa kuwe na ukomo wa gharama. Uliozungumza Mheshimiwa Msongozi, umezungumza katika lugha ya kidiplomasia, lakini inasemekana pesa huwa hazitoshi kwa sababu pesa zikienda zina mikono mingi. Hiyo ndio ilivyo, kwamba zikienda zina mikono mingi. Kazungumza Bulaya, kazungumza Msongozi. Sasa tunasema tutasema mpaka mfanyeje? Kuwa na ukomo. Mheshimiwa Mwigulu, na nashukuru hukuleta hilo pendekezo lako, kwa sababu sisi tumesema hivi kwenye moja kati ya mapendekezo yetu, kuwe na ukomo wa gharama za mradi wa force account. Sasa wewe ukituzungumzia, kwa sababu sheria ya manunuzi tuliyopitisha ilikupa room ya kutengeneza kanuni. Hakuna popote kwenye sheria ya manunuzi ambako tumezungumza hili jambo. Ndio maana tukasema kwenye kanuni mtakazozitengeneza bunge liazimie ukomo uwepo.
Sasa kama wewe umeshatengeneza kanuni zako, ulitakiwa useme hapa kwamba tumetengeneza kanuni. Kanuni mpaka ifikie kamati ndogo, kamati ya sheria ndogo ndio itakuwa imefikia bunge. Sasa hivi unavyozungumza ni kitu ambacho unacho wewe si hatukijui. Kwa well and good, kama umefanya hivyo, then kamati ya bunge ya sheria ndogo italetewa, tutaona kwamba kwenye hili eneo kuna ukomo ili wapewe fedha ambao wana uwezo wa kufanyia kazi. Hilo ni la tatu, Mheshimiwa Spika. Fedha zitolewe kutokana na jiografia eneo limeshazungumzwa vizuri. Nizungumze hoja nyingine ya ilizungumzwa na Mheshimiwa Ndejembi kama sikosei, wakitaka kuhalalisha milioni 800 na kadhaa ambazo tulizungumzia kuhusiana na Nzega. La kwanza nimsahihishe, alitakiwa ajue, lakini nataka nimsahihishe kwamba Nzega ilitumia hela katika mazingira mawili. Mazingira ya kwanza ni hiyo milioni 470 ambayo ilishushwa, lakini kulikuwa kuna fedha nyingine milioni 379. Hii milioni 379 sio fedha ya ndani ya Nzega, na kwa mapato ya Nzega TC hawana ubavu wa kuwa na hii pesa ya kwenda kupeleka kwenye mradi mmoja, ubavu huo hawana. Hii pesa iliingia halmashauri katika mwaka wa fedha 2018 na 19 kwa ajili ya elimu bure, ikawa imekula pause pale. Lazima watu walikuwa na ile timing isishtukiwe, hiyo wanajua wenyewe. Mwaka 21 22 halmashauri ya Nzega iliomba kibali cha kutumia shilingi milioni 379 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari kata Nzega. Kwa kwanza nitaka ajue sio fedha ya ndani, ni fedha ambayo ilikuwa kwenye halmashauri kwa ajili ya elimu bure. Elimu bure haikufanyika, ikasubiri huko imetulia, 21 22 wakaomba. Sasa swali linakuja hivi, hapa niwarudie ili kuelimisha. Ile milioni 470 ilikuwa katika muktadha huu: ujenzi wa vyumba 8 vya madarasa, maabara za sayansi 3, jengo moja la utawala, maktaba moja, chumba cha ICT kimoja, vyoo 20 vya wanafunzi, yaani wavulana 10 na wasichana 10, matanki mawili ya maji kila moja lita 10,000, na nguzo ya kuweka tanki husika na miundombinu ya kawaida kunawia maji. Ndio ilikuwa 470. Wenzetu wa Nzega wakatumia milioni 849. Tunaambiwa walijenga gorofa. Gorofa. Sasa sisi tuliokuwa kwenye kamati ambao tuna taarifa hizi kwa mapana, haya idadi ya majengo ambayo yamezungumzwa hapa kama nilivyoyataja ndio exactly idadi ya majengo ambayo Nzega wamejenga. Sasa tukajiuliza, hapo wamejenga gorofa moja hivi, gorofa ukijenga ile floor moja, yani kanaitwa kasakafu, ile sakafu ambayo inatenganisha nyumba ya chini na nyumba ya juu ndio milioni zaidi ya 200 na karibia 300. Hivi huu msingi ambao sasa maana na nyinyi mnajenga magorofa yenu kwenu jamani, si ndio? Huu msingi ambao ndio unashindilia zaidi ili kuweza kubeba hivyo vyumba vingine vinne vya madarasa huko juu ndio una justify milioni karibia 300 ya nyongeza? Hapana. Na mheshimiwa, kuna halmashauri ya Ruburu nadhani wao wamejenga gorofa mbili, sio kaka gorofa kamoja Kanzega, gorofa mbili hajafikisha hata milioni 700. Kitu kimetulia. Kwa tunachojaribu kuzungumza hapa ni nini? Hatutaki muwe watetezi pale ambapo hamna taarifa sahihi zilizofanyiwa uchunguzi za haya mambo.
Mkigeuka watetezi, ndio maana Mheshimiwa Spika, hii nchi inakuwa ngumu kuibadilisha. Huwezi kubadilisha nchi pale ambapo mtu ambaye tunafikiria atakuwa msaada wa rais katika kusimamia jambo anakuwa ndio mtetezi. Mimi nidhani angesema tumechukua tukafanya kazi, na ndio maana sisi kwenye maazimio yetu tumewambia, kwa sababu mwongozo wa serikali umeeleza categorically kwamba uhai wa majengo yenu yanatakiwa yaweje, miaka 50, miaka 75, wengine kwenye madaraja huko miaka 100. Tumwambie nendeni mkafanye ukokotoo, mkakokotoe mjiridhishe kwamba je, kwenye haya majengo yaliyojengwa yamejengwa kwenye thamani inayotakiwa. Sasa badala mkafanya hiyo kazi alafu mje na findings, waziri anasimama hapa anatetea nyongeza milioni 300 kwa sababu eti kuna kafloor kamoja kalikotenganisha juu na chini. Halafu tumesema hapa hakuna mtu anayebisha kwamba practically kilichoandaliwa na TAMISEMI kama baseline huku makao makuu kutokana na tafiti ambayo labda wamefanya kwenye maeneo fulani hakiwezi kuongezeka. Hakuna aliyebisha. Hata sisi kama kamati hatujakataa kwamba kutoka 470 inaweza kuongezeka hadi 500, hatujakataa. Inaweza kuongezeka hadi 550, hatujakataa. Lakini tunataka nyongeza iweze kuwa justified. Hawa jamaa zetu tuliokuja kuhojiana nao, wamezungumza mheshimiwa mmoja hapa, unaambia okay sawa, wameongeza, okay tuambie shilingi ngapi? Wakati huo wameshakaa na CAG mpaka wiki tatu zilizopita wameshinda kuafikiana. Sisi tunaambia okay, tunawapa benefit of doubt. Tutakiwa tusiwasikilize kwa sababu jicho letu limeshindwa kulisaidia wala kulipa majibu. Tunawasikiliza basi. Kama ataweza kueleza sana, ataenda milioni 10, atapiga 20, afu akifika 30 anaona maneno yanaisha, anaanza kusema mheshimiwa, sina maelezo ya ziada. Ukiambia okay, naomba BOQ. Yaani BOQ kuipata kwa wale jamaa ni vita. Sasa unajiuliza kama nyinyi ni wasafi na wanyofu kama mnavyosema, kwa nini kunakuwa kuna mapambano makali pale kamati ya bunge inavyotaka BOQ kutoka kwenu? Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, sisi tunaiomba tu ndugu zetu hao wajue kwamba hatuna nia mbaya. Tumekaa mpaka saa 6 usiku kamati yako, nashukuru wajumbe wangu kwa uvumilivu kwa ajili ya kufanyia kazi mambo haya ambayo kimsingi yalitakiwa yafanywe na mabwana ndugu zetu hapa na mabibi, na pamoja na ile mikono na miguu ya rais. Ili bunge lako likija kusikiliza mambo haya, tunakutana na vitu ambavyo vimefanyiwa kazi na watu ambao wana akili zao timamu, lakini watu ambao wameajiriwa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Kwa Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, kwa sababu tumekubaliana in principle kwamba tatizo lipo, kwamba kuna usimamizi hafifu ya miradi, hatuna wataalamu, value for money haipo. Kwa tunaomba yale maazimio ambayo kamati yako ya bunge iliomba bunge lako liazimie, tunaomba kuweka msisitizo kwenye mapendekezo ambayo kamati imeyatoa, kwa kuwa mapendekezo haya hayajafanyiwa mabadiliko na mtu yoyote, na tunaomba bunge hili tukufu liweze kuyaazimia mapendekezo yote na serikali iyatekeleze kikamilifu ili kuondoa mapungufu yote yaliyobainika kwa manufaa na ustawi wa nchi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono.
Asante sana mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa kwa kuhitimisha hoja. Asante sana. Aya, asanteni sana.